Asante sana, asante sana, asante sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Karibu sana tushiriki neno la Bwana pamoja. Nikuombe uketi kwenye kiti chako hicho na chukua Biblia yako kama umekuja nayo ili tuweze kuingia kwenye neno la Bwana. Na ninatamani tujifunze somo ambalo nimelipa kichwa unaona nini? Somo letu lina kichwa unaona nini? Hebu sema unaona nini? Andiko letu kuu katika somo hili ni Mithali sura ile ya 29 mstari mmoja wa 18. Naomba urudie maneno baada yangu. Sema pasipo maono watu huacha kujizuia. Unaweza kurudia tena kwa sauti juu kidogo. Bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Naomba useme tena. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Somo langu unaona nini? Hili ndio somo ambalo nataka kufundisha pole pole. Sitalimaliza leo, lakini leo nitachukua kipengele kimoja ambacho nitaanza nacho, na nikipata nafasi tutaenda na kipengele kingine na kingine na kingine mpaka tutakapokuwa tumelimaliza somo ambalo linaitwa unaona nini. Leo nataka nifundishe aina mbili za kuona. Aina mbili za kuona. Aina mbili za kuona. Aina ya kwanza ni kuona kwa jinsi ya mwili. Yaani unatumia macho yako haya ya nyama kuona. Kuona kwa jinsi ya kimwili maana yake ni kama hivi unavyoniona sasa, au kama hivi ninavyokuona wewe, au kama hivi unaweza kuona kitu chochote kwa kutumia macho haya ya nyama. Lakini kuna kuona kwa aina ya pili, ni kuona kwa jinsi ya rohoni. Kuona kwa jinsi ya rohoni. Kama unanielewa vizuri sema amina. Aina ya kwanza kuona ni kuona kwa namna gani? Kuona kwa jinsi ya mwilini. Aina ya pili, kuona kwa jinsi ya rohoni. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Sasa tutakapojifunza, natamani ujue, tunaposema pasipo maono watu huacha kujizuia, ni pasipo maono yapi kati ya maono haya ya aina mbili? Pasipo maono watu huacha kujizuia. Huacha kujizuia nini? Nini ambacho wanaacha kujizuia? Na mimi ninaamini kama utafuatana na mimi vizuri, Bwana atasema na wewe mchana wa leo. Kuna mahali ambapo Bwana anaweza kukusogeza. Piga kelele, sema amen. Kuna maono ya namna mbili, au kuona kwa namna mbili, ni kuona kwa jinsi ya kimwili na kuna kuona kwa jinsi ya kiroho. Na mbaya zaidi, watu wengi wana maono au wanaona kwa jinsi ya mwili, lakini si wengi wanaoona kwa namna ya rohoni. Na tumekuwa na changamoto sana, si kanisa hili tu, na makanisa yote duniani.
Kwa Wakristo, kwa viongozi, kwa sababu tuna watu walio wengi wenye kuona kwa jinsi ya mwilini tu. Lakini Mungu akitupa neema tuanze kuona na kwa jinsi ya rohoni, na mtazamo wako utabadilika. Ukianza kuona kwa jinsi ya rohoni, mawazo yako yatabadilika. Tukianza kuona kwa jinsi ya rohoni, namna yako ya kumwendea Mungu kutabadilika. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Hebu twende kitabu cha pili cha Wafalme. Kama mwalimu wa theolojia, ninaomba usiwe ni mtu unayesema Wafalme wa pili, Wafalme wa kwanza, Wakorinto wa pili, Wakorinto. Sema kitabu cha pili cha Wafalme, kitabu cha kwanza cha Wafalme, kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha kwanza cha Samueli, kitabu cha pili cha Samueli. Namna hiyo ndio unakuwa umesema vizuri kibiblia. Sasa twende kitabu cha pili cha Wafalme. Kitabu cha pili cha Wafalme ni katika Agano la Kale, sura ile ya 6, na tutaona maandiko machache kuanzia mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Sasa iko kwenye skrini yetu, ipo kwenye skrini yetu, ambapo natamani tujenge msingi, tujenge somo letu kwenye maandiko haya machache. Naomba tuende sasa pamoja, 1 2 3. Hata asubuhi na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu. Rudia tena, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Twende mstari wa 16. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. 17. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho ya yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa yaliyomzunguka Elisha pande zote. Sema amen. Hapa panataja yule mtumishi, haijataja jina, lakini jina lake limetajwa kwenye maandiko mengine ya juu na yaliyoko chini. Nimeacha tu ili nijue kama mnajua hiki kisa. Huyu mtumishi ni nani? Gehazi. Na huyu bwana wake ambaye Gehazi anasema bwana wangu tufanyeje, ni nani? Elisha. Kwa hiyo hapa tunaangalia kisa cha watu wawili, kisa cha Gehazi na kisa cha Elisha. Na hawa wote walikuwa na macho ya kuona, walikuwa wanaona na wanaona kwa namna tofauti. Gehazi alikuwa na macho ya kuona kwa namna ya mwilini, lakini Elisha alikuwa na macho ya kuona kwa namna ya mwilini na kwa namna ya rohoni. Macho yake ya rohoni yalikuwa yamefunguka zaidi kuliko macho ya mwilini. Kama unanielewa vizuri sema amina. Biblia inatuonyesha kulikuwa na jeshi ambalo lilikuwa linatoka katika, liliitwa ni jeshi la Washami. Jeshi hili liliwasumbua sana Israeli, na kila mara wakifanya mipango yao katika nchi ya Shamu kule Syria, mtumishi wa Mungu Elisha anakwenda na mwambia mfalme wa Israeli, kuna kikao kimefanyika, wamezungumzia agenda hizi na hizi na hizi, na hakuwepo.
Mfalme wa Shamu akasema sasa ni lazima tukamkamate huyo Elisha, kama ikibidi kumuua tumue, maana anavujisha siri zetu. Wakajipanga jeshi wakati wa usiku, wakaondoka ili waende kumvamia Elisha. Na ukumbuke Elisha alikuwa ni nabii wa Bwana, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana. Na huyu Elisha, ili kujua mambo yaliyokuwa yanaendelea kule, ni kwa kuwa alikuwa na maono, alikuwa ni mtu wa maono. Kinachoona sasa vitu vya mbali ambavyo wengine hawawezi kuona, yale ni maono ya kiroho, maono ya moyoni, maono ya kiroho. Kama unanielewa vizuri sema amen. Gehazi anaishi na Elisha, lakini bado anavyoona ni tofauti kabisa na Elisha. Usiku ule anajaribu kutoka nje namna hii, alfajiri kama saa 10, 11, macho yake ya mwilini yakaona. Yanaona nini? Yanaona jeshi. Jeshi la wapi? Jeshi la Washami. Jeshi la Washami linawavamia. Jeshi la Washami limewazunguka. Wamezingirwa pande zote na jeshi la maadui. Elisha alipoona jeshi, akaona na magari, akaona na farasi, akaona na silaha, akaona na kila kitu. Yani anaona kuna kuangamia. Jeshi hili limekuja kwa lengo la kutuangamiza. Ndio alipoishia kuona. Kama unanielewa vizuri sema amen. Kama unanielewa vizuri sema amen. Kwa sababu macho yake yalikuwa ni kuona kwa kimwili tu, alikuwa anaweza kuona kimwili tu. Matokeo yake, tuweke ule mstari wa 15, ikae mstari wa 15. Kwa namna alivyokuwa anaona kimwili tu, huyu Elisha alibaki ni kulalamika. No, huyu Gehazi alibaki ni kulalamika, ni kupiga kelele. Anafanya nini? Anasema ole wetu, ole wetu, ole wetu. Ole wa nini? Maana ameona maadui kwa macho ya nini? Kwa macho ya nini? Anaona yeye ni ole. Ole wetu, tutafanyaje? Maana yake alikuwa haoni mlango wa kupona, haoni mahali pa kusalimika, haoni namna gani atakavyotoka kwenye ule mtego wa jeshi la Washami. Anasema ole wetu. Anasema tufanyeje Bwana wangu? Hapa tumeingia kwenye mtego, Washami wametuzunguka. Ole wetu. Hao ni watu wanaoona kwa namna ya macho ya nyama. Sikiliza niwaambie, Wakristo tulio nao wengi, nasikitika kusema kwenye makanisa mengi, hata yale yanayojaza watu, ni Wakristo wenye macho wanaoona kama nani? Wanaoona kama nani? Wanaona kama nani? Nisaidie kumpa mkono uliyekaa naye, mwambie leo badilisha kuona kwako. Umeona kama Gehazi inatosha, mwambie. Kwa nini Gehazi kwa namna ya mwilini, yeye aliona tu matatizo, yeye aliona tu shida, yeye aliona tu hakuna mlango wa kutokea, yeye aliona tu kuangamia. Alijua wamekuja jeshi la Washami, hakuna kupona hapa, sisi ni sabilillahi, tumekwisha. Hayo ni maono ya Gehazi. Wale wenye maono ya mbali, wanaoona kwa kina, maono ya rohoni ambayo macho ya nyama hayawezi kuona, yeye akaona kitu zaidi ya kila alichokiona Gehazi. Haleluya! Washami ni mfano wa nini? Washami ni mfano wa changamoto unazozipitia katika maisha. Katika dunia hii wapendwa, niwaambie, dunia imejaa changamoto. Hata uombe namna gani, changamoto hazitakuja ziishe. Lakini Nataka nikutahadharishe hivi. Unapoishi maisha ya wokovu na unatarajia kwenda mbinguni, macho yako na kodolea kwenye changamoto, hutafika popote. Mwisho wako unafika. Lazima leo tuabadilishe maono yetu. Lazima leo namna yetu ya kutazama ibadilike, tuone kwa namna tofauti. Gehazi aliona Washami. Washami ni nini? Washami ni changamoto ulizo nazo. Washami ni nini? Washami ni ukame wa uchumi ulio nao. Washami ni nini? Washami ni madeni yaliyokuzunguka. Unaangalia madeni yamenizunguka. Kuna vikoba umekopa hela haujarudisha. Kuna madeni mengine nasikia naitwa kausha damu. Umekwenda kwenye kausha damu, pengine imebaki ni vijiko viwili vya damu, ukauke kabisa. Lazima kulia kwako utalia kama nani? Kama Gehazi. Ole wetu, ole wetu, tufanyeje hapa? Ole wetu, sijui tukimbie Dar es Salaam. Ole wetu, sijui tuhame mji. Ole wetu. Nikwambie, achana na ole, uanze kuona vizuri kwa jina la Yesu. Leo nimesimama ili nitangaze Wakristo waliojaa maono ya Gehazi, wanaoona kama Gehazi, mchana wa leo wabadilike. Mchana wa leo waone vizuri. Ni kweli Washami wapo. Washami ni changamoto lizo nazo. Hata wengine wako hapa anafikiria kodi ya nyumba nitalipaje. Wengine wako hapa ana mgonjwa anafikiria nitaendaje hospitali, nitapataje dawa. Wengine wako hapa anafikiria watoto wataendaje shule. Hao wote ni jeshi la Washami tu limekuzunguka. Unaangalia hakuna mlango wa kutokea. Unaangalia unaona kama dunia yote imekuinamia, hakuna msaada popote, na kila unayemwendea ni kama na kususa mbali. Nasema hao wote ni Washami tu. Ili uweze kuwa salama, usiwaangalie Washami waliokuzunguka. Nasema usiwaangalie Washami waliokuzunguka. Unaweza kusimama uwazunguke watu hata wanne watano, wape mkono, mwambie usiwaangalie Washami waliokuzunguka. Zunguka mpaka kule nyuma, mwambie yule mama, mwambie usiangalie Washami waliokuzunguka. Usiwaangalie Washami waliokuzunguka. Hata waliolala waamsheni, waamsheni, waambie Mshami amekukandamiza, amka, amka, amka. Usiangalie Washami waliokuzunguka. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiwaangalie Washami waliokuzunguka. Washami hatuwaui, Washami hawataisha, Washami wapo, lakini tusiwaangalie, tusiwakodolee macho. Washami kazi yao ni kutuvunja moyo. Washami kazi yao ni kutudhoofisha. Washami kazi yao ni kutukatia tamaa. Lakini tuwe na mtazamo mwingine, mtazamo chanya, mtazamo wa kuona mafanikio. Sema amen. Unaona kwa nini miaka yote, miezi yote, siku zote tunasema jamani, washirika wa Fredrick Simon PCCT Beroya, hebu njoni kwenye ibada. Unafikiri kwa nini watu hawaji? Washami. Kwa nini hawaji? Washami. Maana akiangalia huku deni, akiangalia huku vikoba, akiangalia huku nauli, akiangalia huku nini, anasema siendi. Hata Mungu anaona. Kwa nini hauji kwenye ibada? Yani nimezungukwa na Washami mimi, yani sijui hata nifanyeje. Kila ninalojaribu halikamatiki. Hao wote ni Washami. Wanaosababisha usionekane kwenye ibada ni wanani? Wanaofanya usiongezeke kiroho ni wanani? Wanaofanya hata wenzio wakiomba wanabubujika wamekauka. Kilichokukausha ni nini? Washami nasema tusiwatazame kuanzia leo. Na Hatuwezi kuomba Washami waondoke na wakaisha. Wapo tu kwenye maisha yetu ya kila siku, lakini kazi yetu tusiwatazame. Ukimtazama ukakodolea macho Washami, ujue wewe tayari ni nani? Gehazi. Niulizie uliyekaa naye, wewe Gehazi vipi? Mwambie, mbona macho yako yako kwa Washami? Kama unanielewa vizuri sema amen. Kazi zako zinazokuzuia kusali ni nini? Watoto wako wanaokufanya usiwahi ibada ni nini? Vile vitenge vingi mpaka unashindwa kuchagua ni nini? Ukosefu wa nauli nao ni nini? Turuhusu Washami tuendelee kuangalia. Ukiwaangalia Washami lazima utapiga kelele, ole wangu, ole wangu, ole wetu. Nasema tusiwatazame Washami kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu jiulize, wewe unayekimbia kimbia na maisha mpaka ibada hausali, Kristo wa Jumapili mpaka Jumapili nyingine, na hiyo Jumapili kukuona tunasema oh, leo kaja, si ndio? Kuna watu hapa tukiwaona tunakonyezana kabisa, na fulani leo kaja. Kinachowakandamiza ni nini jamani? Sasa wewe ambao umekandamizwa na Washami wa Dar es Salaam, hivi kweli sisi wenzio tunahudhuriaga vipindi? Kwani tunaishi Tabora? Si tunaishi Dar es Salaam hii? Si tunanunuliaga soko pamoja? Au sisi ni matajiri kuliko ninyi? Au ninyi mnaohangaika sana kuliko sisi mmekuwa matajiri kuliko sisi? Si tungekuwa tunakuta mafuso yamepaki hapa, ma V8 yamepaki kwa sababu mnahangaika sana, si ndio? Nasema hao ni Washami. Acha kuwakodolea macho ukitaka kuwa salama. Naona unanichukia, acha kunichukia. Mimi niko nakuambia neno. Nasema ukitaka kupona na ufike mbali kiroho, usiwaangalie Washami kwa jina la Yesu aliye hai. Wakati anapiga kelele anasema ole wetu Bwana wetu. Alafu kitu cha ajabu, Washami unaona anasema ole wetu Bwana wangu, ole wetu, maana yake kamweka na bwana wake ndani, si ndio maana yake? Maana yake na bwana wake aone na yeye ni ole wakati hajamwambia. Unajua hawa wenye maono ya Gehazi wanaamini ya kwamba matatizo wanavyoyaona wao ndivyo wote wanavyoyaona. Mnanielewa? Yaani sisi tusiokuwa na maono ya Gehazi, sisi jinsi unavyoona wewe sivyo sisi tunavyoona. Aka sisi tofauti. Kwa hiyo unapolia usilie ole wetu, jililie mwenyewe ole wangu, maana mimi simo. Hiyo kwenye hiyo ole ni ya kwako mwenyewe na Gehazi wako. Mimi mwenzio simo. Kwa nini simo? Mimi nina macho ya rohoni, ninaona zaidi ya namna ninavyoona Washami. Macho ya Mkristo wa kimwili yanaishia kuwaona Washami, lakini macho ya Mkristo wa kiroho yanaona zaidi ya Washami walipo, yana maono makubwa zaidi. Piga kelele, sema amina, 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 amina. Mstari wa 16 anasema nini? Mstari wa 16 niwekee. Elisha anamjibu nini? Naomba tusome wote. Akamjibu, usiogope. Kwa nini? Maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Hebu tulitafakari hili neno. Walio pamoja nao maana yake ni Washami, si ndio? Walio pamoja nasi ni wengi. Hawa wengi walio pamoja nasi ni kina nani? Malaika wa Bwana. Hivi macho ya nyama ya kimwili yanaweza kuona malaika? Yanaweza kuona kwamba malaika wanaleta misaada?
Hapana, hawa malaika ambao walikuwa wamewazunguka kina Elisha walikuwa wamekuja kuwashindia, walikuwa wamekuja kuwasaidia. Kwa nini wawasaidie? Kwa sababu wamezungukwa na jeshi la wanani? Sasa lazima sisi tuwazunguke na sisi hao Washami ili tuwasaidie hao walioko katikati ya Washami. Sasa anayeona Washami anaishia kuwaona Washami tu, lakini macho ya kiroho yanawavuka Washami, alafu yanaona yaliyoko zaidi ya Washami. Alafu unajua kumbe zaidi ya hao Washami na upande wetu kuna jeshi kubwa ambao ni malaika wa Bwana, wametuzunguka ili watusaidie. Wanatusaidia kwenye changamoto tulizo nazo, wanatusaidia kwenye maumivu tulio nayo. Pale ambapo tungelia, tunapoona jeshi la Bwana limeinuka, tunatiwa nguvu tena, tunafurahi. Piga kelele, sema amen. Walio pamoja nasi ni wengi. Wewe umeisha kuona Washami tu, magonjwa ulio nayo, changamoto ulio nayo, unaangalia unasema leo Jumapili sijui itaishaje, nimebaki na buku mbili. Buku mbili hizi nitatokaje leo? Yaani hapa wengine hata nikihubiri yuko nafikiria buku ngapi mfukoni? Hizi mboga nitanunuaje, mkaa na nini? Hao wote ni Washami, na kazi ya shetani ni kwamba macho yako yaishie kuangalia Washami. Lakini Mungu akikupa neema, macho yako yakaangalia mbali, macho yako yakaona mbali, nikwambie hofu ulio nayo itakimbia. Hofu ya maisha ulio nayo itatoroka. Hofu ya uchumi ulio nayo itahama. Hofu ya madeni ulio nayo itatoweka. Kama ungenielewa vizuri ungesema amina, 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 amina. Unaweza kunisaidia kuambia uliokaa nao, walio pamoja nasi ni wengi. Geuka kwa mwingine mwambie walio pamoja nasi ni wengi. Simama kabisa, simama kawaambie na wale walio pamoja nasi ni wengi. Mwambie usiogope Washami, walio pamoja nasi ni wengi. Usiogope Washami, walio pamoja nasi ni wengi, ambao wamekuja kutusaidia kwenye changamoto zetu. Wapo wengi, wako wengi, wako wengi, wako wengi, wako wengi, wako wengi ambao hawawezi kutuacha, ambao hawawezi kutuvunja moyo. Wako wengi. Haleluya. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Je, ungetamani tuwe na maono kama ya Gehazi au kama ya Elisha? Ungetamani uishie kuwaona Washami au uone wengi walio pamoja nasi? Walio pamoja nasi wanaonekana kwa macho ya nyama au macho ya rohoni? Ambao hawana macho ya rohoni watawaona? Si wanaishia kulia, ole wangu yale madeni, ole wangu mtaji wangu nakata, ole wangu sijui mwenye nyumba, ole wangu. Lakini wenye macho ya rohoni anasema tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi, lazima tushinde vita kwa jina la Yesu. Napenda nikutie moyo. Wewe ni mpendwa, unampenda Yesu. Kila mara upo nyumbani mwa Bwana, usikate tamaa. Biblia yangu inaniambia katika Zaburi ya 37, Daudi anasema tangu nimekuwa kijana hata sasa nimekuwa mzee, sijamuona mwenye haki akiachwa. Nasema sijamuona mwenye haki akiachwa. Unaweza kuwa huna chochote na ndio wakati wa kwenda kanisani. Mungu hawezi kukuacha. Mungu anatengenezaga njia pasipokuwa na njia. Ukiwakodolea Washami, huduma haiwezi kwenda. Kwenye kwaya kuna Washami wamevamia baadhi ya waimbaji. Si mnaonaga kuna wakati wanasimama waimbaji wachache, wengine hawasimami. Wamezuiliwa na wanani sasa? Kwani mchungaji hapa nimesimama nikasema msiimbe?
Lakini kilichowazuia ni kinamwambia wewe usiende leo, acha wataimba tu, wewe shughulika kwanza na maisha, mhudumie mme wako. Na mwingine ukimuuliza mbona hauji kanisani? Mme wangu, huyo mme wako mshami huyo. Kwa nini hauji? Biashara yangu, yani mimi biashara yangu hii inanibana. Mshami huyo. Kwa nini hauji kanisani? Kazi zangu. Hizo kazi zako ni nini? Washami hao. Hebu angalia kwa macho ya rohoni ya kwamba bila hata washami wakinizunguka bado ninaweza kupata msaada wa Bwana. Wale walio wengi walikuja kumletea Bwana msaada, wamekuja kuleta msaada kwa Bwana, kwa watu. Wamemletea msaada Elisha ambaye alikuwa amezungukwa na Washami. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Elisha anamtia moyo Gehazi, anamwambia usiogope. Pamoja na Washami kukuzunguka usiogope. Pamoja na uchumi kuwa mgumu, nasema usiogope. Pamoja na kwamba huelewi, dira haisomi, hata mfuko hamna kitu, nasema usiogope. Fungua macho ya rohoni uone walio upande wetu ni wengi, wanaoleta msaada kwetu ni wengi, wanaokuja kutuhudumia ni wengi, waliokuja kutushika mkono ni wengi, wanaokuja kututia moyo ni wengi, waliokuja kusimama nasi ni wengi. Nasema usiogope, usiogope, usiogope. Washami waliokuzunguka, Washami wanaokatisha tamaa, usiwaogope. Sema amen. Unaweza kuniambilia uliyekaa naye, mwambie usiwe na mtazamo wa Gehazi wa kuangalia Washami tu. Hapa nikiuliza, jamani, wenye maono ya Gehazi nyosheni mikono, tutaona mkono kweli? Lakini si wapo. Ukimuuliza mbona hujagi kanisani? Mimi biashara. Mimi nauli. Mimi mme wangu. Mimi hii kazi yangu hii. Washami wamewazunguka wa Kristo. Na mimi niseme hivi, sikiliza nikwambie kitu. Maisha unayoyaishi sasa inategemea maono ulionayo. Mtu huwa anaishi kulingana na maono alionayo. Mnanielewa? Hakuna mwanadamu anayeweza kuishi zaidi ya maono alionayo. Ukiona maono ya kuku, basi yanaishia hapa hapa. Unajua kuku yeye huwa anatafutiaga chini ya miguu yake, si ndio? Yaani kuku yeye anatafutiaga hapa hapa chini ya miguu. Hajuagi vya kujiamini. Libata linajiaminiki sana. Likidumbukiza sufuria ndani ya maji, hata kama ni machafu, kuna mawe, kuna sijui kuna misumari, kuna nini, lenyewe linaswaga tu, linajiamini. Sasa ukiwa na maono ya kuku, maana yake unazungukia hapa hapa, unasema mimi nahangaikia kula, nahangaikia kuvaa, nitafute ada za watoto, biashara yangu isimame. Lakini nikwambie, huwezi kufika mbali bila Mungu akuwezeshe. Kama Mungu hajakuwezesha, huwezi kufika popote. Jitihada zake Yesu anasema, ni nani anayeweza kuongeza urefu wa mkono wake kwa kujihangaisha? Ni nani anayeweza kuhesabu hata nywele za kichwa chake kwa sababu ya ubizi alio nao? Yupo. Hao Washami unaoangalia wanaoleta vitisho kwenye maisha, na hata kiroho chako kimefubaa, kiroho chako kimenyauka, hali yako ya kiroho imekauka. Lazima ufike mahali uamue mwenyewe kwamba maisha haya ya kukaukiwa rohoni lazima niyakatae, nitafute maisha mengine, maisha ya kusonga mbele, maisha ya kuinuka kiroho, maisha ya kuinuka katika huduma. Viwango vyako vya utumishi vipae kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Sikiliza Biblia inasema nini? Mithali ile ya 23. Mithali sura 23. Unaweza kutuwekea pale.
Tayari tusome wote Mithali sura 23, 1 2 twende. Maana kipengele A tu, twende 1 2 3. Ndivyo alivyo. Turudie tena. Maana aonavyo. Mpe mkono uliyekaa naye, mwambie unavyojiona kwenye nafsi yako ndivyo ulivyo. Yaani wewe ukijiona mimi kachupiro muhali wa machupa, ndivyo ulivyo. Ukijiona mimi, yaani mimi na dedi tu, hakuna usalama, ndivyo ulivyo. Ukijiona ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, ndivyo utakavyokuwa. Hata wengine wangelia, wewe ukajiona mimi nitaishi, mimi nitadunda tu, ndivyo itakavyokuwa. Hivyo hivyo unavyojiona ndivyo ulivyo. Kama bado unanipenda sema amen. Kama bado unanipenda sana sema amen. Unajiona namna gani? Kwamba usipokimbia kimbia utakufa? Wafilipi 4:13 anasema, Wafilipi 4:13 anasema na yaweza mambo yote katika nini? Yeye anitiae nguvu. Yeye anitiae nguvu. Hebu fika mahali jiamini namna hiyo. Unaona kipindi cha corona watu wengine walikuwa mpaka kanisani wanaimba mabarakoa yamefunika mdomo. Asifiwe Bwana yo. Barakoa zimefunika mapua, midomo. Sisi tulikuwa tunaendelea kuabudu, si ni kweli? Na mzee wetu marehemu akasema siku tatu tuombe, tumwachie Mungu, tusonge mbele. Alipata maono. Huyu ni rais tuliyekuwa naye mwenye maono, tena sio kama maono ya Gehazi. Na kwa sababu tulikuwa na maono makubwa ya kwamba Mungu anaweza, tulikiri lile andiko la Zaburi 118, sitakufa bali nitaishi, ili nisimulie matendo makuu ya Bwana. Kama ni Mkristo mwenye maono, Mkristo mwenye maono, siku zote unakiri ushindi, siku zote unakiri kufanikiwa, siku zote unakiri kusonga mbele. Usiamini kufa kufa. Wakisema wenzako wanakufa kwa magonjwa si corona, wanasema mimi sitakufa bali nitaishi, nisimulie matendo makuu ya Bwana. Kwa nini? Macho yako hayawaangalii Washami, macho yako yanaangalia wengi walio pamoja nasi. Haleluya! Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani ulishajiona wewe umeishia hapo, maana yake hata Mungu hawezi kukupa tofauti na unavyoona. Si mnanielewa? Anakupa hapo hapo tu kiwango ulichoona, na anakuacha tu uendelee kuangalia Washami waliokuzunguka kushoto, kulia, mbele na nyuma, mpaka unasema Mungu wangu, nitatokaje hapa? Nifanyeje hapa? Ole wangu Bwana, mimi nitafanyaje mimi hapa? Kumbe ni Washami wamekuzunguka. Leo ukipata maono mapya, utatoka sio Mkristo wa kawaida, utatoka sio mtumishi wa kawaida, utatoka sio kiongozi wa kawaida. Unatoka na maono mapya, tena unapata nguvu ya kuruka kama tai. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari ule wa 16 anasema nini? Elisha alifanya nini baada ya kumwambia usiogope? 17. Naomba tusome tena wote pamoja. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Stop. Jamani, Bwana asifiwe. Kumbe hawa watu wenye macho ya Gehazi wanahitaji maombi. E Bwana, wafungue macho yako wapate kuona. Haya macho ambayo Elisha anaomba afunguliwe, kwamba Gehazi afunguliwe, ni macho haya ya nyama, ni macho ya rohoni? Kwani macho ya nyama si alikuwa yanaona? Kitu gani kilikuwa akioni kwa Gehazi? Macho ya rohoni. Inawezekana unaona vizuri, Na unaimba vizuri, unafanya huduma vizuri, wewe ni kiongozi mashuhuri sana, lakini macho ya rohoni hamna kitu. Elisha afike mahali aseme, e Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Sikiliza, Elisha wa kizazi chetu ni Fredrick Simon. Fredrick Simon ni Elisha wako wa PCCT Beroya. Elisha yuko hapa akuombee wewe ili kwamba usiwe na maono ya Gehazi, kwamba kuanzia leo Mungu, huyu baba, huyu mama ambaye kazi yake ni kuangalia Washami, kazi yake ni kuangalia Washami, kiroho chake kimekauka, kimekomaa kama matobolo ya Tabora, kuanzia leo apate kuona. Kuanzia leo macho ya rohoni yafunguke. Kuanzia leo ufahamu wa kimungu uingie ndani yake, aanze kuona. Elisha yuko kwenye madhabahu leo, anatangaza ya kwamba kila yeyote anayetamani kuona kwa macho ya rohoni yuko tayari kumwombea ili macho yako ya ndani yafunguke. Kama unanielewa vizuri sema amen. Jamani, Gehazi aliona hakuona? Biblia inasema Bwana alifanya nini? Bwana, tusome wote, Bwana akamfumbua macho yule mtumishi. Ungependa na wewe macho yako ya rohoni yafunguke leo? Ungependa uone kwamba pamoja na Washami kuwa wengi bado Mungu anaweza kutusaidia? Unapenda kuona na wewe kwamba walio pamoja nasi ni wengi? Mimi ninajua inawezekana. Mungu wangu ni Mungu mkuu. Mungu wangu anatenda maajabu. Ninamwamini. Sikiliza niwaambie, Mungu hawezi kuleta msaada wake kipindi anaona wewe unajiweza. Unapojiamini kwamba mimi naweza, Mungu anakaa pembeni ili aone unawezaje. Lakini unapoamini wewe huwezi, lakini Mungu anaweza kukuwezesha. Kiswahili changu kinaeleweka? Hapo ndipo Mungu anainuka kukusaidia. Kuna mazingira ambayo tunaweza tukawa na fedha tukaweka na jeuri yetu kwenye akaunti zetu tulizo nazo nzuri, Mungu akaachia magonjwa, yale magonjwa akafyeka tuhela tuote tulikuwa tumeweka, ukavunja na kibubu kwa ajili ya kwenda kununua dawa. Jamani, sio sawa. Anayeweza kutufanikisha maisha yetu yakaendelea mbele ni Mungu. Kuna watu wanaweza wakaishi mwaka mzima hajawahi kunywa kidonge, mnajua wapo. Kuna watu wanaweza kumaliza hata miaka miwili mitatu hawajalazwa, unajua wapo. Lakini anayeweza kuwalinda wasilazwe, wasitumie pesa nyingi kwenye dawa ni nani? Hivi unajua kuna watu wako Dar es Salaam, KCMC imeshindwa, Bugando imeshindwa, Muhimbili imeshindwa, wanaenda kutibiwa huko nje. Mnajua hivyo? Wanatumia mamilioni. Kwa nini? Pesa zao zimekuwa matumaini yao. Wameamini wanaweza kwa sababu wana hela. Yaani anapiga simu tu, ndege bei gani? Nataka ya leo jioni. Wanamwambia milioni 2. Haya, lakini zikiisha anamkumbuka Mungu. Hebu mkumbuke Mungu kabla hujakaukiwa kabisa. Acha kuwatazama Washami. Washami hawakufanyi chochote. Washami hawawezi kukudhuru kwa sababu walioko pamoja nasi ni wengi. Kama ungenipenda ungesema amen. Ungesema tena amina. Usifikiri kwa jitihada zako utatoka kimaisha. Kuna watu wanashinda wanabeba zege tangu asubuhi mpaka jioni, anaondoka na 10,000 au 15, zikizidi sana 20,000. Kuna mtu anashinda kwenye kompyuta, kwenye kiyoyozi, anazunguka namna hii, anaondoka mfukoni na 200,000 kwa siku. Hivi mnajua kuna maisha namna hiyo? Kuna watu kwa siku anaondoka na milioni 5, anapigwa na kiyoyozi. Yule aliyebeba zege yeye anaondoka na 20,000 au 10,000. Anayefanikisha maisha, wapendwa, ni Mungu. Usifikiri ni akili yako, usifikiri ni ujanja wako, Usifikiri ni jitihada nyingi ulizo nazo. Pima mwenyewe, tangu umejitahidi mpaka leo umefika wapi? Na nikwambie hivi, ukiendelea kuwa na maono ya Gehazi utaishia hapo hapo. Kama umepanga, utapanga mpaka mvi zitajaa kichwani. Kama ni mtu ambaye hutaki kubadilika, yani maisha yako yatakuwa timing namna hii, husogei mbele. Ndio maana nimekuletea ujumbe huu ili kwamba ubadilike. Tunatamani kuona kanisa letu tunageuka, tuanze kuona namna tofauti, tuanze kuona ya kwamba kumbe zaidi ya Washami wako wengi wa kutusaidia. Piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya. Ngoja nikupe andiko lingine, labda nitafikia mahali nimalize. Waefeso sura ya kwanza, kitabu cha Waefeso 1:18. Asante. Tusome wote hapa. Waefeso 1:18, Biblia inasema nini? Twende 1 2 3. Macho ya mioyo yenu itiwe nuru. Jifanye namna hii, jifanye mwenyewe hivi. Sema macho ya moyo wangu yatiwe nuru. Ongeza sauti tafadhali. Sema macho ya moyo wangu yatiwe nuru. Nijue tumaini la mwito wangu, la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Macho ya mioyo yetu yafanywe nini jamani? Yafanye nini jamani? Sikiliza niwaambie watumishi wa Mungu, macho ndio kila kitu. Macho ndio kila kitu. Ulishawahi kufikiri Wafilisti walipomkamata Samsoni? Si mnajua Samsoni ndiye alikuwa anawasumbua sana Wafilisti. Walipofanikiwa kwa kupitia Delila wakamkamata, walichoshughulikia zaidi ilikuwa ni nini? Walienda kumkata mikono. Kwani ile taya ya punda iliyowapiga Wafilisti alitumia macho, si mikono? Kwenda kule Gaza kuwasumbua alitumia mikono. Kwa nini wang'oe macho ambayo hayajawapiga? Walijua tuking'oa macho asione, hata hii mikono haina kazi. Mnanielewa ninachokisema? Na mimi napenda niseme haya ni macho ya kimwili ya Samsoni. Sisi tuliookoka tunapaswa tuwe na macho ya moyoni, na macho yetu ya kiroho yafunguke yaone. Kuna watu wamo kanisani miaka mingi, lakini macho yao bado yametiwa giza, macho yao yamefungwa. Macho yako ya kiroho yafunguke kwa jina la Yesu. Nataka nitabiri mchana wa leo kwamba kila ambaye macho yake ya rohoni yatafunguka mchana wa leo, Bwana anakwenda kumpeleka hatua nyingine. Bwana anakupeleka viwango vingine. Bwana anakupeleka ngazi nyingine. Viwango vyako vya utumishi vinakwenda kupanda. Viwango vyako vya kiroho vinaongezeka kwa jina la Yesu aliye hai. Macho yako ya kiroho, macho ya mioyo yetu wapendwa, PCCT Beroya, macho yetu ya rohoni yafanye nini? Niulizie uliyekaa naye, ungependa uendelee kuona kama Gehazi au tuone kama Elisha? Naona mnaogopana, muulize tena, muangalie usoni. Elisha alimuombea Gehazi akaona. Je, ungetamani na wewe upate maombi rasmi ili utoke hapa unaona? Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Sikiliza niwaambie, Mkristo yoyote ambaye anaacha kusali kwa sababu ya kazi, huyu bado, huyu na nini? Wale ninaozungumzia kazi sio wale walioajiriwa.
Kuna watu ambao wanafanya kazi za serikali, kazi za watu, hawawezi kutoka bila ruhusa maalum, si mnanielewa? Lakini wewe ambaye unafanya shughuli zako, unaweza kupanga ratiba. Unashindwa hata na Mpemba Muislamu, Mpemba hapa chini hapa karibu na kwa Msaki wanapouza simenti, kuna Wapemba hapa pembeni. Akisikia swala swala swala, hata ungekuja na milioni, anakuambia naenda kuswali kwanza. Jamani, ni sawa sio sawa? Hata kama ungeenda na milioni hapokei. Anakuambia Bwana, kama ni riziki nitaipata tu, lakini lazima nikasali kwanza. Wewe Mpentekoste PCCT Beroya ushindwe na Mpemba, Mpemba akushinde. E Mungu wangu, macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Mungu atupe neema, macho ya mioyo yetu yafunguke. Kuna wengine tangu nimehubiri hawajaelewa nasema nini. Nasema funguka kwa jina la Yesu. Kama Elisha alimwombea Gehazi macho yake yakafunguka, tazama na wewe natamani nikuombee macho yako ya ndani yafunguke. Uanze kuona viwango vyako vya kiroho, uanze kuona maisha yako yalivyo, uanze kuona ni wapi umekwama. Mbona wengine viwango vyao vinapanda, wewe uko pale pale? Umefubalia wapi? Umekwamia wapi? Mungu atupe nuru kwenye macho ya rohoni, tuweze kuona sawa sawa. Na nikutie moyo kwamba walio pamoja nasi ni wengi, wanaosimama pamoja nasi ni wengi, walio upande wetu ni wengi, walio pamoja nasi ni wengi. Washami wasitubabaishe, Washami wasitusumbue, maana walio pamoja nasi ni wengi wapendwa. Walio pamoja nasi wako tayari kutusaidia. Tusikate tamaa, yuko Mungu wa kutusaidia. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Fanya haraka sana, fumba macho yako ya kimwili, nyosha mkono wako wa kulia juu, sema: E Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Umeniambia macho ya roho yangu yafunguke, yapate nuru, yapate kuona. Yamkini nimekuwa na maono na nimetazama kama Gehazi aliwaona tu maadui Washami waliomzunguka. Bwana nisaidie mchana huu wa leo, macho yangu ya rohoni yatiwe nuru. Kuanzia leo nisione kazi yangu tu, nisione changamoto nilizo nazo tu, nione hata maisha yangu ya kiroho, nione ninavyoenenda kiroho, nione hatima yangu ya kiroho. Bwana nisaidie. Ndani ya nyumba hii yupo Elisha ambaye anaweza kuniombea. Nisaidie Bwana, ili mchana wa leo na mimi nigeuke, nisiendelee nilivyokuwa. Maisha yangu ya rohoni, maisha yangu ya utumishi, mimi kama kiongozi, maisha yangu yabadilike kuanzia sasa na hata milele. Shusha mkono wako wewe unayesikia nikuombee, sogea hapa mbele.